Nzuri, ila kila aliye na tabia nzuri lazima awe ameiga kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi Waislamu, kwa kuwa hatutokuwa na uwezo wa kuwa na ukamilifu wa tabia, inabidi tuige kupitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo ni vizuri kwa Muislamu, hapaswi kuonekana katika jamii ni mtu mwenye tabia mbaya. Ukitafuta mtaani wale wasema ovyo, eti uje mkute na Muislamu yumo, ni aibu katika dini. Tabia za kusema ovyo umejifunza kwa nani? Muislamu anatakiwa awe mpole. Muislamu anatakiwa afiche ghadhabu zake pale anapoudhiwa. Makarim al-akhlaq, tabia njema ndizo zilizosababisha wasiokuwa Waislamu enzi hizo wamwamini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata. Lakini endapo kama sisi Waislamu tutakuwa tuna tabia mbaya, ukiangalia katika mtaa ni nani mwenye tabia mbaya, uje usifike wewe Muislamu, hiyo sio sifa yako. Unatakiwa wewe Muislamu mahala ulipo popote wakilisha tabia njema ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni akmala nasi khalqan wa khulqan, kwa tabia na maumbile. Hakuna hata mmoja katika vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeonekana Mwenyezi Mungu amekamilisha ufundi wake wa kuumba kuliko alivyomuumba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya washairi wanasema, nuruhu kashamsi fi ishraqiha mushriqul badr munirun kalqamar. Wanamsifia watu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nuruhu, nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kashamsi fi ishraqiha, ni sawasawa na jua linapotoka katika matokeo yake asubuhi. Mtume alikuwa na nuru,